Ajabu. Bwana Yesu nasema asante, unayotenda ni ya ajabu, ya ajabu. Bwana Yesu nasema asante, uliyotenda ni ya ajabu. Asante Baba, asante Jehova. Nilikuwa sitegemei kama naweza kupata msaada kama huu, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana juu ya maisha yangu. Asante Baba. Pokea sifa na shukrani Jehova kwa jina lako. Natumaini sasa Mungu utaweza kwa mguse mwanangu aweze kupata matibabu apone. Asante Baba. Nani kama wewe Mungu ambaye unaweza ukagusa watu kama hawa kaniletea msaada. Jina lako Jehova litukuzwe.
So hello good people, na nimerudi Malindi, Kilifi County. Na as you know, our main business is transforming lives. And that's why I'm here. Nimetembelea Baby Riziki, tulikuwa hapa na tuka highlight story yao. Na mtoto pia alinigusa sana, tukasema lazima turudi as soon as possible. And basically the reason why we are here ni aanze matibabu as soon as possible. So what we have done with the mom, tumeorganize and tume make sure tumemlipia insurance. Sasa kuna insurance cover, so matibabu sasa itakuwa challenge. Then again we are also here to empower the mom. Ndio sasa mama aseme sasa ako na njaa, anza kaka biashara. But for now, ukiona hapa unajua nikirudi after kwa ile story, we are here to empower this family. Na mama, nimekuja
Karibu.
nimekuletea kitu hapa, you'll confirm majina mani yako.
Mariam Josephat Kazungu.
Yes.
Asante.
Unasikiaje?
Nasikia furaha kabisa.
Unasikia furaha?
Nasikia raha kabisa. Hivi najua mtoto wangu uponaji anapata sasa.
Umefurahia?
Nimefurahia sana. Asante sana.
Tunashukuru. But vile tumesema because insurance tushashughulikia, then sasa ujipange. Kitu tumesema biashara ya kwanza ni mtoto apone. Kweli?
Ndio hivyo kabisa.
Apone. Na pia isikuwe na shida ati hana chakula tena.
Yapone. Tube nashukuru kabisa. Nasikia furaha kabisa. Kwa kuwa yani saa hii najua hata kama ni mtoto wangu atapona, kung'ara kidogo nami nitang'ara, maana nilikuwa niko hali ngumu sana. Watoto shule wananisumbua kila mahali, eh? Lakini Mungu nashukuru sana. Saa hizi watasoma, watakula, watavaa kabisa. Sasa kufikia wiki hii, wiki ijayo tutaenda hospitali tukaonane na daktari, mtoto aweze kupata matibabu.
Anze matibabu.